Habari za leo ndugu mtazamaji ni msikilizaji, ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National. Pia tuna ofisi hapo, unaweza ukanipata pia hapo, na tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru stage pale, na pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Leo mbele yetu hapa nimekuja na mmea mmoja mzuri, na huu mmea unapendeza sana, unaitwa tumbaku. Kwa kila mtu anajua tumbaku, wanatumia wengine kuvuta, wazee wa zamani na mpaka leo wanavuta tumbaku. Tumbaku hili ni chakula kizuri cha mizimu ya nyumbani kwenu au nyumbani kwenu. Na ukitaka ufanikiwe vizuri, mizimu ya kwenu ikufungulie. Ukiona mtu anahangaika kupata mali au mtu anahangaika kwenda Freemason, ni lazima kwanza wajue majina ya asili yao. Yaani wewe piga garagaza ukatae majina yako, lakini jina la asili ndiyo jina lako na ndiyo utajiri wako na ndiyo nguvu yako na ndiyo ngao yako. Huwezi ukamkuta mtu akawa kiongozi hajaongoza, hajapewa ngao, hajapewa mkuki, hajapewa mshale, hajapewa vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kujilinda na maadui na kwa ajili ya kushika mila ili aongoze taifa au afanye kazi ya namna. Lazima ashike vitu kama hivyo. Na kwa nini anashika? Kwa nini akatai? Haujui kwamba asili ya kwenu ni asili ya kwenu, itazidi kubaki vile vile. Hata ungekuwa nani, lazima ukabidhiwe vitu kama hivyo, huwezi ukataa. Na ndio vinavyokupa nguvu ya kufanya kazi vizuri. Sasa nisikilize vizuri katika tumbaku hili. Yaani tumbaku inatumika katika masuala ya mizimu. Unaenda kutambikia mizimu yako, lazima ubebe tumbaku, asali, kama ni maji, wengine wanatumia maji, wengine wanatumia asali, wengine wanatumia maziwa. Nategemeana na makabila yenu mnatumia vitu gani. Chukua na tumbaku, nenda kaweke katika sehemu za babu yako, kwa nani yako, tia vizuri, mwaga kidogo kidogo, nuia, peleka hata viela, nuia, semea shida zako. Kama kuna mtu anakuloga usihangaike sana. Nenda katia hivyo vitu pale, omba. Kama ni kwenye familia, omba, uone watakavyoshughulikiwa vizuri. Yaani mizimu ni kitu cha ajabu sana. Na kinafanya kazi, ukikiomba kwa vile unavyotaka utashangaa mambo yanavyokwenda vizuri barabara. Ukienda ukatia kitu pale sadaka, ukatoa, ukasemea maneno yako, kuna mtu ananisumbua, kuna mtu anatuhangaisha, ukataja majina yale, ukasemea, yani utaona maajabu makubwa sana. Sasa tumbaku tunatumia katika masuala ya mizimu. Tumbaku pia ni dawa. Mtu ameingiwa na inzi. Unajua kuna mtu anaingiwa na inzi ghafla, anasumbuka hospitalini. Hospitalini hutatibiwa inzi katoka, rafiki yangu. Chukua dawa hii, usihangaike. Chuma tumbaku lako vizuri, twanga vizuri, tia katika maji, chemsha vizuri, tumia kunywa, tumia kunywa. Hicho kitu kitatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na itaondoka vizuri fyu. Utarudi vizuri. Namshukuru Dr. Sharifu, namshukuru na Mwenyezi Mungu kwa kukusaidia, kukupatia elimu nzuri ya bure. Maana watu wanaingiwa na inzi afu hawajui dawa. Wanaanza kuhangaika wapi tupate nini. Tumia hii, inzi anatoka kifuani vizuri. Pia mzizi wake inaingia katika rukomoro au limbwata. Mzizi wake ukiuchemsha, ukautwanga vizuri, ukaona mwanaume kwenye chakula na uchafu wako umeuchanganyia humo, anakula, mbona anaanza kukupenda vizuri barabara. Hata mwanamke hivyo anaanza kukupenda barabara. Pia dawa hii ni nzuri pia hata kwenye mvuto kwa wanawake. Unachanganya dawa hii na kasera, unakuwa unachoma, unachanganya dawa hii hata yenyewe ijaribisha kuichoma. Chomea kwa mtu hata siku 7, asubuhi na jioni, nuia unavyotaka. Ni dawa nzuri sana, inafanya kazi za namna hiyo. Japokuwa inatumia katika mambo mbalimbali, lakini pia ni dawa nzuri, inasaidia vitu kama hivyo. Inshallah Mungu abariki sana. Endelea kusubscribe channel yangu, endelea kulike channel yangu kwa msaada zaidi. Namba zangu za simu ziko hapo, WhatsApp iko hapo, imo iko hapo. Kwa shida yoyote basi unaweza ukajaliwa na Mungu na mambo yakaenda barabara. Mungu abariki sana.